Ni nyingine Jumapili ya tarehe 26 Aprili ambayo ni siku ya 45 tangu matukio ya korona yaweze kuripotiwa humu nchini Kenya, na kufikia leo basi kesi itakuwa na kufahamisha zimefikia ngapi na idadi kama imepungua ama imeongezeka, ila kwa sasa nifahamu kama Levis Kendrell Bisa. CAS Daktari Rashid Aman ameweza kuzungumza mengi, vile vile akiweza kupewa maneno yake akiweza kutiliwa mkazo na vile vile na Gavana Kuti na vile vile na Waziri George Magoha. Utakuwa unafahamu alianza kabisa akitufahamisha kwamba kufikia jana chini ya masaa 24 watu 8 waliweza kuachiliwa na idadi kwa jumla ya watu ambao wameweza kuachiliwa huru na baada ya kupimwa kupatikana kwamba hawana virusi vya korona imefikia 106.
I am delighted to announce that today we have surpassed the 100 mark for recovery of patients. In the last 24 hours, we have discharged 8 patients from our hospitals. This brings to 106 the total number of our recoveries. We have noted the number of recoveries steadily going up while fatalities have stagnated. In the last 1 week, the number of those who have died from COVID-19 have remained at 14. Within the same period, we have discharged 39 persons. This is an indication of the dedication of our healthcare workers. From the bottom of our hearts, we want to thank our medical and health workers for the role they have played in this fight.
Kingine kikubwa ambacho ameweza kutufahamisha ni kwamba ndani ya wiki moja ama ndani ya siku 7 idadi ya watu ambao wameweza kuachiliwa huru kabisa baada ya kupona imefika ni 39, lakini idadi pia na kidogo ya watu ambao wameweza kuiaga dunia kufikia sasa bado imebaki pale pale ikiwa ni idadi ya watu 14. Alisonga mbele akazungumzia jinsi makampuni tofauti tofauti ambayo yameweza kujitolea kwa ajili ya kusaidia watu na mambo ya kima psychological issues, na akasema kwamba makampuni kama Absa, vile vile Minet na PLC wameweza kuwa mstari wa mbele, na akasema kwa mtu yote ambaye yuko pale nyumbani ambaye anahitaji usaidizi anaweza kabonyeza alama ya nyota 202*04#. Nitarudia tena, utaweza kubonyeza alama ya nyota 202*04#. Nitakuwa narudia kwa lugha ya Kimombo tuweze kuielewa kiundani kabisa. Utakuwa you press star 202 star 04 hash.
I therefore want to appreciate all those organizations that recognized the critical role of healthcare workers and have come up with initiatives to care for and appreciate them. In this regard, I want to acknowledge Absa Bank Kenya PLC and Minet Kenya Insurance, who are now providing psychological support care to our health care workers and those in quarantine facilities, isolation centers, and their families. I wish to remind those who may be experiencing any psychosocial distress to reach out to them on this number for counseling and support. The number is *202*04#. I repeat again, for counseling, support, you reach out to this number, *202*04#.
Aha, mwisho mara zingine akaweza kuzungumzia akasema kwamba kufikia sasa serikali ya kaunti inafaa ichukue katika mstari wa mbele baada ya mwongozo ambao uliweza kutolewa kwa ajili watu wanafaa kutumia vyakula vipi ambavyo vinahakikisha kwamba vinaongeza nutrition mwili na kuwa bora kabisa, na vile vile vitu ambavyo watu wanahitaji kuzingatia kwa ajili ya umuhimu wa kuweza kupigana na hili janga la corona, ukipenda COVID-19.
Communities should regularly be sensitized on infection prevention and control measures for COVID-19, including the role of nutrition in boosting the body's immune system and speeding recovery from illness. Early this month, the Ministry of Health released 2 guidelines, key nutrition messages to contribute to prevention of COVID-19 and the interim guidance for nutrition management of COVID-19 for health workers In treatment and isolation centers.
Kingine ambacho aliweza kuzungumzia ni swala la sehemu za kuuza vitu kama vile vile mahoteli yatakuwa yanafunguliwa. Amesema kwamba sekta ya dharura itakuwa ishakuwa na mazungumzo leo, ulikuwa na mkutano na wameweza kupanga, watakuwa wanatoa ufahamu kamili, watakuwa wanafahamisha wananchi muda ambao unafaa. Kingine ambacho aliweza kukizungumzia, ameweza kuzungumzia kwamba watu wote ambao wana dalili za malaria basi inafaa wajichunge, sababu sasa hivi kuna msimu wa umbu, kuna outbreak ya umbu ambayo imetokea na inaweza kusababisha madhara makubwa sana ambayo si bora kwa nchi. Amesema kama una dalili za malaria, kama kwa mfano nitakuwa nakutajia, kama vile vile unahisi kwamba una joto jingi, unahisi kwamba unaumwa na kichwa, unahisi kwamba maumivu kwenye sehemu za mwili, na vile vile unahisi kama kutapika tapika, inabidi utembelee kituo cha afya kwa ajili ya kuweza kufanyiwa vipimo na kuangaliwa kama hali yako iko sawa.
We need to protect ourselves from mosquitoes and to be on constant lookout for malaria symptoms such as fever, headache, joint pains, nausea and vomiting, which coincidentally are also symptoms for COVID-19 disease. If you experience these symptoms, you need to visit your nearest health facility. Malaria testing and treatment are still available and are offered free of charge in all government health facilities.
Kingine ambacho aliweza kuzungumzia, alizungumzia idadi ya leo na vile vile akazingatia, akasisitiza tu ule mwongozo ambao ulitolewa na rais jana, akisema kwamba na sasa hivi imeweza kutoa mwongozo, nikasema kwamba watu wote ambao ni madereva wale magari makubwa makubwa wanafaa kufanyiwa vipimo baada ya wao kupita kutoka mpaka tofauti tofauti. Kingine ambacho kazungumzia pia, imesemekana kwamba serikali za kaunti zinafaa ziwatumie wale watu ambao walikuwa washapewa mafunzo tayari hapo mbeleni jinsi ya kukabiliana na wagonjwa wa COVID-19 na wa corona, basi wao ndio watumike kama walimu pia kuwafunza wengine, madaktari wengine waweze kujua, iweze kuwa rahisi waweze kufanya vipimo vingi kwa wingi.
The National Emergency Response Committee has directed the following. 1. Testing of truck drivers to start immediately at all border crossing points. The county governments to increase training of their healthcare workers by utilizing the already trained personnel as trainers. 3, the Ministry of Health, in collaboration with the county governments, to identify COVID-19 isolation facilities at county level 4 and 6 facilities.
Kingine ambacho aliweza kukizungumzia chini ya masaa 24, je, idadi imefikia ngapi na je idadi inazidi kuongezeka kufikia sasa ni ngapi? Akasema kwamba kufikia sasa watu 12 wameweza kuthibitishwa kuwa na virusi vya corona, na kufikia sasa idadi ya jumla itakuwa inafika 355, na kufikia sasa 8 kati ya watu ambao waliweza kupimwa kati ya watu 12 wanatoka Nairobi na vile vile 4 kati ya watu 12 wanatoka Mombasa. Inasemekana kwamba watatu wamekuwa na historia ya kusafiri kutoka nchini Somalia na vile vile wanachezea katika umri wa miaka 14 mpaka miaka 60.
In the last 24 hours, we have confirmed 12 new cases of coronavirus in the country, bringing the total number of confirmed to 355. 8 of these are from Nairobi and 4 from Mombasa. All the 12 are Kenyans, but 3 have a recent history of travel from Somalia. They are aged between 14 and 60 years. The Nairobi cases are spread between Kibera 2, Karen 1, Dandora 1, Eastleigh 1, Kasarani 1, South B 1, and Umoja 1. Mombasa's cases were found in Mvita Kuze 1, Mishomoroni 1, Mvita Bondeni 1, and Barsheba 1.
Waziri Magoha aliweza kuzungumza na akasema kufikia sasa kwamba wanafunzi likizo yao, kama utafahamu kwamba mwezi wa Aprili unakuwa ni mwezi ambao unakuwa ni likizo ya wanafunzi. Imesemekana kwamba wameweza kuongezewa Mwezi mwingine ambao watakuwa na likizo yao, ambao watakuwa wanaendelea kupata likizo hiyo. Na vile vile akasisitiza na kusema kwamba bado serikali haijaamua kama ama Wizara ya Elimu haijaamua kama bado mitihani itakuwa inaweza kusongeshwa mbele, mitihani ya kitaifa hiyo, nikizungumzia KCPE na vile vile KCSE.
In the interest of the safety and lives of our children, our beloved children, the government has decided to extend school closure for 1 month, effective from the date of opening. During the intervening period, there will be many interventions that will depend on how the government is able to control this disease.
Kingine ambacho kimeweza kuzungumzwa pia vile vile, ameweza kuzungumza Gavana Kuti na akazungumza masuala mawili matatu. Amegusia swala la ventilators, barakoa, vile vile vitakasa, na akasema kwamba KEBS ya kampuni ambayo inahakikisha kwamba zinapiga chapa bidhaa, amesema kwamba iweze kuwa na uwezo wa kuwa katika kaunti tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kuharakisha na kufanya uchapishaji chapa iwe inafanyika kwa haraka kabisa. Na vile vile akasisitiza wananchi ambao wanatumia barakoa waweze kuitumia vizuri, waweze kufunika pua na mdomo, sababu amesema asilimia 60 na 70 ya Wakenya basi wanatumia barakoa vibaya. Unapata wengine wanaweka chini hapa ya kidevu, kitu ambacho akifurahishi na akileti raha, sababu anasema kwamba barakoa ile inafaa ikusaidie wewe kama mwananchi uweze kuitumia kwa ajili ya kukinga vile virusi vya korona kutoka kupitia mdomo ama kupitia pua, ama vile vile kupokea virusi vya korona kupitia mdomo au pua.
Face masks are put on to prevent entry of the virus into the nose and into the mouth. I am seeing like 60-70% of Kenyans putting face masks below the chin, and therefore walking like that. They have face masks, but they are not putting it in the right way. The face mask purpose is to prevent the entry of the virus or the exit of the virus if you are infected. Therefore, let us carry this message very strongly that we should wear the face masks appropriately so that it does the function it's meant for.
Akaendelea na kumaliza kusema kwamba katika vituo vya afya kuna sehemu tofauti tofauti ambao wanahakikisha kwamba vipimo vya HIV, TB vinafanyika na vile vile vya COVID-19 na COVID-19 vinafanyika. Na ndio hapo tu mtazamaji, mimi nitakuwa namaliza na kuwa nakunja jamvi langu la leo la kukufahamisha matukio yote ya COVID-19. Ila panapo majaliwa Jumapili ijayo nitakuwa hapa hapa kufahamisha, ila kesho kutakuwa na mtangazaji mwingine wa zamu ambaye atakufahamisha. Ila kwa sasa kuwa na jioni njema na kisha kwamba una stay home na stay safe.